Mpendwa mtazamaji wa SUNRISE TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo tunakwenda kujifunza utengenezaji wa pilipili ya embe. Husika nami mwanzo mpaka mwisho.
What I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say.
Okay, hatua ya kwanza unaanza kuangua karoti kama hivyo unavyoona. Tukumbuke humu karoti sio kama main kama ilivyokuwa kwenye pilipili zingine. Humu karoti imeingia kama kiungo. Unakuangua hivyo inakuwa safi kabisa.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
Unaanza kumenya maembe yako, ukishamenya unaanza kuyakatakata kama hivyo unavyoona hapo. Unayakata maembe vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Ukishakatakata maembe sio sharti yawe mabichi, unaweza ukachukua tu mabivu. Sio sharti yawe mabivu, unaweza ukachukua mabichi na mabivu. Na kama hivyo unavyoona hapo, unaweza ukakata hizo ni tangawizi hiyo. Unakatakata vizuri tangawizi yako kwa ajili ya kuweka humo. Kama unahitaji kujifunza zaidi, unaweza ukajiunga kwenye group letu la WhatsApp, tunafundisha jinsi ya kutengeneza pilipili. Kama pilipili yako inaharibika pia unaweza kutafuta WhatsApp tukakuelekeza vitu gani vya kufuata ili uweze kutengeneza pilipili ambayo imekuwa bora na ambayo haiharibiki. Kwa hiyo baada ya hapo kisha katakata pilipili zako, nani hizo nani zako, unaenda kukata pilipili na unaandaa malighafi yetu kama tunaona hapa tuna embe, tuna pilipili. Hizi pilipili sio lazima ziwe kiwango hichi, mimi sikutaka, wateja wangu hawataki iwe kali sana, ila naweza kuongeza. Nadhani wale wapo kwenye magrupu wanajua kiasi gani tunaweka. Kwa hiyo tunaweka maembe yetu kama haya, tunaweka pilipili zetu kama hizo, na pia hizo pilipili ndo kama hivyo, afu tunaweka vitunguu maji kama unavyoona, karoti hizo tunaweka karoti. Kuna zingine hizi sikuzikata zile za mwishoni kwenye kuparua. Tunaweka tangawizi na huku kuna vitunguu saumu kiasi. Baada ya kuweka vitunguu saumu kiasi, kitu ambacho kinafuata hapo, tuna hivyo ndo viungo vyetu ambavyo tunavitumia katika kutengeneza pilipili. Kama kuna vingine ambavyo unaweza kaongeza, wewe utaongeza, wengine wanaongeza viungo mbalimbali. Mwingine hapa ataanza kuweka mafuta, ila mimi sitatumia mafuta. Hii ni kwa ajili ya kubana nani matumizi ili na pilipili yetu iweze kukaa muda mrefu. Sio kwamba kuweka mafuta pilipili haikae muda mrefu. Pilipili inakaa muda mrefu, ila tunabana matumizi ili uweze kupata na faida pia. Kwa hiyo nimeweka hivyo vitu vyangu vyote humo, naweka humo, kisha nitaweka. Nikishamaliza hapo, hapo unaweza kuweka mafuta ukakaanga, afu baadaye ukaweka embe zako. Ila mimi sitaweka mafuta. Nitaweka embe zangu hapo, na baada ya hapo nitaenda kuweka maji. Nikishaweka maji tayari kwa kupeleka jikoni. Baadaye nitaweka chumvi kijiko kadhaa, na nikishamaliza kusaga nitaonja, kama haina chumvi nitaongeza tena chumvi. Kwa hiyo nitaenda kuipika kama hivyo unavyoona hapo, nitaipika kwa muda wa kwa mfano dakika 15. Lengo la kupika ni kuua pamoja na vijidudu na kulainisha hivyo vitu, unaweza ili uweze kwenda kusaga vizuri, usisumbue blender yako. Na sisitiza, kama unahitaji kitabu chetu cha usindikaji kipo, ni soft copy, natumia kwa WhatsApp vizuri kabisa popote ulipo na kufikia. Na pia tuna group letu la WhatsApp la darasa la pilipili, unaweza ukaingia huko ukajifunza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kukusaidia katika usindikaji wako. Kama unataka pilipili ambayo inakaa muda mrefu kuanzia miezi 6 hadi mwaka, nitafute, unaweza ukanichukua kitabu chetu au unaweza ukajiunga kwenye grupu ukajifunza zaidi. Karibu sana, karibu sana kujifunza kwetu. Kwa hiyo hapo umeona hiyo pilipili yetu iko tayari kabisa hapo, tunaishusha ili iweze kupoa. Ikishapoa tayari kwa kwenda kuisaga.
I strive just to say I'm alright. And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.
Okay, hapa ukishamaliza unaendelea kuweka hivyo. Hapa unakuwa unamalizia, unaisaga vizuri kabisa kama hivyo unavyoona hapo. Ni blender hii naitumia Silvercrest, unaweza kutumia blender yoyote ile kusaga. Mimi nikisha saga hivyo kisha lainika, naenda kuweka kwenye chombo. Hapa kwenye chombo huwa naonja chumvi, naonja kama haijatimia, haijaongezeka naongeza. Kama kuna viungo pia naweza nikaweka hapa, kama ila wateja wangu huwa hawapendi viungo vya aina yoyote. Umeona kama hivyo hapo. Hapa tayari kwa kwenda kuipaki pilipili yetu kama hiyo nimelainika safi kabisa hivyo kama unavyoiona hapo. Hapa ni tayari kwa kwenda kuipaki. Umeona? Kwa hiyo hivyo tunaenda kuipaki kwenye chupa. Unaweza kutumia chombo chochote ambacho unaweza kutumia kwa ajili ya kupaki ili isimwagike ovyo. Umeona mimi naipaki, nitaipaki demo tu chupa kadhaa ili niweze kuwaonyesha, siwezi kupaki zote na nikawaonyesha kutokana na muda. Kwa hiyo kama hivyo unavyoona naipaki vizuri kabisa. Hakikisha umevaa gloves. Hakikisha umevaa gloves kabisa vizuri kabisa. Hakikisha umevaa gloves. Hakikisha umevaa gloves kama hivyo, na utuache zile lawama, kwa nini pilipili yangu inaharibika. Video hiyo kama unataka kujifunza zaidi unaweza kunitafuta WhatsApp ukajifunza zaidi. YouTube huwa tunawekaga sample tu demo, ila kunakuwa na madarasa yetu ambayo mtu analipia kidogo ili aweze kujifunza zaidi. So unajua elimu ni gharama, ila ujinga gharama zaidi. Kwa hiyo hizo ndo pilipili zetu tunazipaki kama unavyoona hapo. Nikishamaliza kuzipack kama unavyoona hapo, nitaanza kuweka sealed, karatasi za sealed. Unaona hizi hapo kama unavyoziona hivyo, endapo siku hizi zimezuiliwa, kwa hiyo ni adimu kuzipata. Mimi nazo zimebakia kadhaa. Kwa hiyo nitaenda kuweka karatasi ya sealed kama unavyoona hapo. Nitakwenda kuweka karatasi hizi za sealed ili kwenda kuweka sealed. Wengi wanapata shida hapa, sealed nitatumia nini? Mimi huwa natumia maji ya moto. Usicomplicate maisha. Usicomplicate maisha. Ujasiriamali sio vita. Unaweza kutumia maji ya moto na mambo yakaenda safi kabisa. Nadhani utaona hapo. Na video nyingi nishawahi kupakia kuonyesha jinsi ya kuweka sealed kwa kutumia maji ya moto. Kwa maji yetu unachemsha hivyo, alafu unakuja kukamata hiyo sealed unaenda kuiweka kwenye chupa chako hivyo. Ukiweka juu pale tu sealed tayari imeshakamata. Umeona kama hivyo tayari imeshakamata hapo. Kwa hiyo ni hivyo. Unaendelea kuweka kama hivyo. Karibu sana, naitwa Mwalimu Salanga kutoka Sunrise. Ujasiriamali ni ajira. Hii ndo ajira yetu. Kwa hiyo karibu kujifunza kwetu uweze kujizolea, kujiongezea au kujifunza, ndo mwanzo wa kujifunza na uweze kujizolea ujuzi mbalimbali. Karibu sana, nikutakie siku njema. Kama unahitaji kujiunga kwenye group letu, karibu sana, namba yetu ipo kwenye description. Utaenda moja kwa moja kwenye group letu, au kama kwenye website unaweza kaingia kwenye website yetu ya www.mwalimusalanga.com. Karibu sana.